Maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunawasikiliza kwa hekima kubwa na kuyawasilisha kwako. Ndio, anaitwa Francis. Francis anasema hii ni siku ya kipekee, hii ni party. Tunafanya party. Kwa hiyo tuko na wenzetu ambao tunafanya nao kazi, lakini pia tulipata nafasi ya kama mtu unapata na wako, una mtu wako karibu, una mzazi, una nani, mtu ambaye unatamani afurahi na wewe katika kuelekea kumaliza mwaka. Basi mimi kiukweli nilienda peke yangu, na mshikaji alikuja na msichana wake ambaye alikuja kwa njia yake, na huyo mshikaji alikuja kwa njia yake. Kwa hiyo hapo ndio tulikuwa tunakutana. Mimi pamoja na huyo msichana, yani huyu Rebecca, tulikaa meza moja na mshikaji, ina maana anakuja anakuwa na bye bye time. Kumbuka mshikaji alishanipanga kwamba tutamueleza huyo msichana ambaye ni Rebecca kwamba mshikaji yuko kwenye kamati. Yaani hii shughuli mpaka imekamilika hivi, ina maana iliundwa kamati kwenye kampuni. Kwa hiyo yeye sasa ndo niseme yani ndo kinara wa kukamilisha hii shughuli. Kwa hiyo anakuwa yuko busy na kweli atakuwa na movement za kuzunguka. Kwa hiyo huyu msichana asiwe na picha ya tofauti, na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo mimi nikabaki na huyo msichana, na huyu msichana yeye alikuwa anatumia kilevi, alikuwa anatumia aina fulani ya wine. Basi anamsikitikia mpenzi wake pamoja na party inafanyika, but bado yuko busy. Anasema mimi ndio maana sipendi kazi za kuajiriwa. Hebu ona. Hebu ona, namwambia si unajua tuko kazini, kama tunataka kuenjoy tunatafuta sehemu mtu anaweza ukafurahia, lakini hapa mshikaji yuko ofisini, hata mimi bado niko ofisini, japo ni party ya ofisi, lakini mwenzangu ndo kapangwa kwenye kamati. Na kuelewa shem, na kuelewa shem. Huku tukiendelea kupiga stories hapa na pale. Ni msichana ambaye anapenda sana kupiga story kwa kule alikotoka. Yaani akielezea ni mpishi, anapenda sana kupika, atazungumzia hiki, mazingira ya kule utofauti na huku. Hizo ndizo story zake, kwa sababu mimi na yeye tunazungumza nini? Hatuna story nyingine ya kuzungumza zaidi, labda nimuulize swali anijibu, na mimi niko na enjoy, unajua, kwa sababu ni msichana ambaye nampenda, lakini nina mipaka kwa huyo msichana kwa sababu ni shemeji yangu. Alafu mimi pia sio yule mwanaume wa kusema kwamba naweza nikashoboka na mwanamke wa mshikaji wangu. Hivyo vitu yani sina, na ndio maana labda mshikaji anaona mimi ni mtu ambaye napenda amani, sipendi matatizo na sina tabia za kipuzi. Anajua hilo, anajua. Kwa hiyo tangu nimemfahamu hiyo miaka tumekaa, hata siku moja sijawahi kudate na mwanamke ambaye yeye amedate naye. Na kuna wakati ananiambia, unajua mimi demu hata simuelewi kama vipi nikupasie. Vijana mambo yanafanyika kama hayo. Mimi naambia hapana. Sio type yangu. Hadi kuna wakati mwingine anasema nimeona kitu chako, nimeona mtu vitu vyako unavyovipenda, atanionyesha kwenye picha, naambia huyu sio. Kwa sababu mimi ni aina ya mtu ambaye na choice zangu, na sio hizo choice zangu nakutana nazo mara kwa mara. Haya anatueleza mpendwa wetu anaitwa Francis. Francis anasema sasa tuliendelea kwa hapa, tukiendelea kupiga story. Kumbuka mtu anayetumia kilevi anapoanza glasi ya kwanza anaweza akawa kawaida, lakini kadri muda unasogea, na siku hiyo kulikuwa na vinywaji sana. Yani wewe maliza, yani mimina, maliza mimina, yani wale wanaopenda vilevi ilikuwa ni siku ya kuenjoy. Kwa hiyo watu wamechangamka kweli kweli. Tumeendelea, muda umesogea, mshikaji anakuja pale anamwambia vipi baby, una enjoy? Ah, niko hapa na Francis, kila kitu kiko okay. Basi baby sawa, kuna kitu naweka sawa. Hayo ndio yalikuwa mazungumzo yake. Akija anakaa kidogo anainuka. Yaani mshikaji utulivu hakuna. Sasa tukiwa tuko hapa, Francis anasema hapa tumeshapata chakula, tunaendelea kupati, kuna matukio yalikuwa yanafanyika pale, kila kitu kilikuwa ni chema. Mshikaji akaja akaninong'oneza, akaniambiaje? Yaani ile usiku ya bahati. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia sasa hapa nataka tutengeneze game nyingine. Nikamwambia ni nini tena? Yaani nini tena? Basi aliniambia hii leo siku yangu ya bahati. Akamtaja madam mmoja tukanaye hapa ofisini. Huyu madam ni mtu namheshimu sana. Yaani mimi binafsi namheshimu sana kwa sababu kiumri ni mkubwa, Ndiyo, ana nafasi pale ofisini, tunamuita madam kwa cheo chake. Ni mtu pia ambaye ana maisha bora, sio tu kwa yeye, hata kwa familia. Mimi nachojua na familia na watoto. Ni mama anayejiheshimu sana, anapendeza sana, anajipenda sana, lakini ni mama. Sasa mshikaji hapa ananiambia leo siku ya bahati. Nikamwambia nini? Akanitajia yule madam. Nikamwambia wewe amefanya nini? Akasema wewe nikikwambia hapa utazimia, utazimia. Nakwambia leo ni siku ya bahati leo. Basi mimi nikatamani kujua zaidi. Tunazungumza maisha halisi. Anaitwa Francis. Francis anasema, namsikiliza mshikaji anataka kusema nini. Namsikiliza kwa makini sana. Siku ya bahati alimtaja huyo madam na akaniambia, unajua leo madam alikuwa amekulu sana. Unajua tumeanza tu shughuli akaniita, akanisalimia kwa uchangamfu. Nikamwambia ehe, alikuwa amekula akakuita akakusalimia kwa uchangamfu ni nini? Akaniambia ameniuliza nikitoka hapa naenda wapi. Nikamwambia so unataka kusemaje? Ah, wewe uelewi bwana. Madam ana stress. Nikaa naye hapa, yani ana stress, nikana mume anamsumbua, kwa hiyo leo alikuwa anataka apate kukul tu, ndio maana ananiuliza tukitoka hapa, na nikitoka hapa naenda wapi? Nataka nimpeleke sehemu aendelee kuenjoy tukitoka hapa. Nikamwambia kwa hiyo sasa wewe unataka je? Wewe si una mtu hapa? Wewe si una mtu? Yeye unatakaje? Akasema si ndio maana nakwambia utatengeneza mazingira. Mimi hapa nakuwa nabaki hapa kwa sababu kuna shughuli zitakuwa zinaendelea kufanyika hapa. Watu watasambaa, lakini kuna vitu muhimu sisi ambao ni wanakamati inabidi tubaki tushughulikie. Kwa hiyo utamchukua udem utampeleka kwao. Nikamwambia unajua mshikaji, wewe una hatari sana. Nilimwambia hicho kitu. Akaniambia acha mambo yako bwana. Unaona, tuendelee kuenjoy. Unajua ili ilinifikirisha sana. Mimi nikatulia tu. Yaani binafsi nimekuwa nawaonea huruma sana wanawake. Wanaongopewa, yani mtu anaongopewa wewe. Yaani mpaka unatamani kumwambia lakini huwezi, utamwambia vipi? Yaani utamwambia vipi? Kwa mfano kama mimi ninapoona wasichana wanaongopewa, wasichana tu wana elimu zao na status zao, wanadanganywa, yani mtu anadanganywa. Mpaka unasema hivi huyu, hivi haoni kama hapa anadanganywa huyu? Lakini wanadanganywa. Utasema kwamba hao wanakutana nao wao wadada cheap. Hadili na wadada cheap classic, dada wasomi, si nimesoma nchi gani, sijui nini, si mimi na elimu gani, au sasa Kiingereza you know, au ndo anapigwa vibaya. Yani mpaka unasema hata yeye haoni kama anadanganywa. Utasikia niambie shem, niambie shem. Sasa mimi najiuliza mimi nimwambie nini? Yaani kama yeye hana akili za kufikiria mimi namwambia nini? Mimi siwezi kumsnitch mshikaji. Siwezi. Yaani hiyo mpaka kuna watu wengine wanasema jamani, mpaka naonea huruma. Unaona, kwa hiyo hili hapa tunaenda kumpanga huyo msichana. Kwa hiyo msichana ndio itabidi aamini, kwa sababu ukivuta picha ukasema lakini kama mtu kwenye kamati si lazima ina maana abaki hapa, huwezi kujua ni kwa taratibu zao, labda kiongozi wao kasema nini, unaona? Mimi nikawa nimetulia. Unajua sasa huyo msichana akaniambia, ni nini mlikuwa mnanong'onezana hivyo? Nikamwambia, ananiambia mimi sasa namwambia, ananiambia kuna vitu haviko sawa, kuna mahesabu kama yamekaa tofauti kidogo. Yaani mimi nishampenyezea hapo. Nini tena? Nikamwambia yani muda unaenda hivi, lakini mshikaji tunaweza tukamwacha. Kwa nini? Kwa nini Shem? Akati amenipromise kwamba leo tunaondoka na tunaenda kwake. Ina maana hii ndo waliaidiana sasa wapenda nao kwamba baby wala usijali na nini na nini, baby leo tukitoka hapa tunaenda zetu moja kwa moja nyumbani. Sawa baby, kwa msichana ndo naye kajikoki, sijui kasema leo mimi naenda kwa baby kabisa. Mimi nikamwambiaje, asi unajua mtu kishakabidhiwa jukumu inatakiwa hakikishe kila kitu kinaenda sawa. Msichana akawa kama amereact kwa sababu ameshatumia kilevi. Akaniambia, yani hivi kwa nini mimi nateseka?
Yaani unajua najiuliza kwa nini nateseka. Unajua mtu ananitesa sana. Nikamwambia usiseme hivyo Shem, wala usiseme hivyo. Kila kitu kitakaa sawa. Ngoja yeye mwenyewe akija, maana alisema anaenda kufuatilia. Hadi anaogopa kukwambia kwa sababu anajua namna gani ambavyo leo anatakiwa awe na wewe. Hata yeye mwenyewe anapambana huko ili unaona muda umeenda, ili ikiwezekana tu muondoke. Basi mshikaji akaja pale. Mshikaji amekuja akamwambia ni bebe. Yaani baby. Baby leo imekuwa siku ngumu sana. Si unaniona nashindwa hata kutulia baby. Yaani mambo yamekuwa mengi, nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa. Akamwambia huyu msichana akamwambia, yaani unajua mimi sielewi taratibu ofisi yenu. Kama watu mmechagua kuenjoy, kwa nini mweke kwenye kamati? Yaani kila kitu kilikuwa kimeshapangwa, wewe mweke kwenye kamati. Yaani wakati wengine wanaenjoy. Yaani wewe mpenzi wangu uenjoy. Hivyo ina maana ni maoneo, wanakuonea kwa nini? Ndio akanamwambia unajua baby kuna vitu hapa vimeenda tofauti kidogo. Yaani baby, sisi tunamaliza saa ngapi hapa? Lakini naona watu mpaka wameshaanza sasa hivi kama kutoka. Watu washafanya kila kitu, kama kila kitu kimeisha. Viongozi nao washazungumza, unaona? Lakini kuna vitu hapa kiongozi wangu amesema lazima tubaki tuweke sawa. Ili nikienda kupumzika ina maana atapata off kabisa kupumzika kwa kazi ngumu niliyofanya hapa. Yule mwanamke akamwambia, kwa unataka kusema nini baby? Akamwambia, unajua sasa sitaki kuweka baby. Ninaomba Francis atakuchukua atakupeleka. Sawa? Atakupeleka kwa sababu umekunywa. Siwezi kuambia uendeshe gari, sio safe. Na unajua mimi nataka kuona uko salama wakati wowote. Si ndio baby wangu? Hapo anazungumza, anamkiss. Basi sasa dada naye, Yaani lakini mimi sijapenda, yani mimi sijapenda. Utaratibu gani dada anaongea Kiingereza, huyu Rebecca anaongea Kiingereza kingi. Sijapenda na nini na nini, kamtuliza pale. Kaambia sawa. Sawa basi baby, mimi inabidi niende nyumbani sasa, mimi itabidi taenda, lakini nitakungoja uje unichukue twende nyumbani. Wala tu usijali baby, kila kitu kiko sawa. Mshikaji akawa amewin. Jambo lake limefanikiwa hilo. Akaniambia, umeona sasa jambo shaisha. Sasa mimi nikawa tuna chat kwenye message. Namwambia kwa hiyo mpango ni vipi? Ni kweli utamfuata huyu msichana kwao? Akasema hilo shaisha. Mimi hapo nishamaliza. Wewe unachotakiwa mfikishe tu nyumbani kwao basi. Alafu nikwambie kitu kingine. Nikamwambia niambie wewe. Hivi unajua madam, yani hapa madam, yani madam amechanganyikiwa. Madam ananiambia una muda? Nikamwambia anamaanisha nini sasa? Hasa uelewi. Uelewi ina maana leo inawezekana hataki kwenda hata home kwake. Leo anataka apate sehemu aenjoy. Nikamwambia wewe. Nikamwambia unajua mimi umenidongoneza na siamini. Akasema watu wana stress, watu wana mahangaiko ya mahusiano. Sana niona mimi si unajua tena nanukia nini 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 kada. Na huyu aga na data sema haionyeshi ile. Ni vile tunamogopaga na nini na nini hivyo. Basi mshikaji, story kama hizo tukapiga. Muda ukafika. Kwa sisi inabidi ndio tuanze kuondoka kwa sababu mshikaji yeye atafanyaje? Kuna kamati yake hapo anakamilisha. Basi mimi nikamwambia huyo msichana, bibi wako anakuja hapa, anakuja kukuaga, basi tuondoke kwa sababu naona mimi muda umeenda sana mpaka nikudrop huko unakoenda na mimi niende nyumbani, naona kama muda utasogea sana. Kwa ningeomba twende. Akaniambia saa shem, sema yani unaniona nini nimekunywa leo hapa, anaongea Kiingereza. Najisikia kuchoka, miguu nayo imechoka, yani najisikia ni kila kitu nimechoka. Yani nikamwambia hata usijali, tutakupeleka mpaka nyumbani. Haya, anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Francis katika siku njema ya leo. Sehemu ya pili ndio tunazungumza hapa maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu na sisi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Anaitwa Francis. Ndio hapa tuko na dakika za kutosha tumsikie Francis katika hiki anachoshare pamoja nasi. Francis anasema mshikaji alikuja hapa na kumwaga bebe wake. Baby I love you. Dada naye akasema I love you baby, nini nini nini. Basi wakawa wameinuka pale sasa. Sasa dada ametumia kilevi. Dada ametumia kilevi, inaonekana sio mtumiaji sana.
Kwa hiyo amechangamka. Amechangamka kweli kweli. Sasa vile tu ambavyo alikuwa yuko na mtu wake, alikuwa ile kusimama vile vizuri inakuwa ni changamoto kidogo. Mimi nikamwona huyu msichana vile anavyo, unajua mtu akitumia kilevi yani uchangamfu mwingi, lakini mtu wake hakujali. Yani hakujali kwa sababu ananiamini mimi mshikaji nitamfikisha tu salama, basi siwe shida, mimi nitafanya hiyo kazi kwa uaminifu sana. Basi naikumbuka hii siku mshikaji akaniambia, vipi Francis, vipi bwana, nisaidie bwana. Mimi nikamwambia poa. Kwa mimi ikabidi nimshikilie huyo msichana na kumuongoza njia. Kwanza alikuwa amevaa kiatu kirefu wakati anakuja, kwa hiyo sasa kustahimili kile kiatu ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo kile kiatu alikitoa kwenye hizi movement za kwenda wale watu, kama amekitoa. Kwa hiyo hapa na jukumu la kubeba pochi, la kubeba na kiatu, la kumshikilia na yeye. Basi mshikaji akaninong'oneza akaniambia takucheki. Nikamwambia poa. Poa. Akamwambia baby I love you. Sio kwamba mtoe hapa twende mpaka kwenye gari. Yaani yeye na maana anatengeneza mazingira. Yaani hapa iaminike kwamba huyu ni wa mshikaji, sio wangu. Yaani michezo huyu mshikaji alikuwa anafanya. Unajua mtu mwingine katika hali ya kawaida huwezi ukawa mahali huko hapo na umedate na wasichana hata watatu wanne, na kila mmoja una namna yake unamwambia. Unaweza hiyo? Si mwingine tu ukikaa hivi una date na msichana mmoja, mwingine akija unahisi kunjanganya kwamba nagonganisha magari hapa. Huyu mshikaji yeye haogopi. Anawachezesha. Yaani anawachezesha hiyo michezo hiyo. Na mwisho wa siku kila mmoja ana amani. Yaani kila mmoja anaona jamani bibi wangu alikuwa yuko busy. Yule mwingine nani ambaye yuko hapa ambaye ndo permanent wake wa hapa, achilia wao ambao walipita nao. Yaani wanasema baby yuko busy. Yaani aji keep too busy, yani hayuko upande wowote. Yaani upande wowote. Mpaka mwisho sasa baby leo niko na kazi. Sasa tunashangaa ni nini huyu rafiki yangu atuli. Ameinuka meza hii, ameenda meza hii, ameenda meza hii. Kila mtu ana uchaguzi wa maisha yake. Francis anasema basi mimi nikambebelea msichana kuelekea parking. Sasa ametumia kilevi na narudia tena, inaonekana sio pia mtumiaji wa kilevi sana, kwa sababu hata kama alikunywa, yani kwa hizi wine alikunywa, sidhani kama angekuwa na hali kama hii. Ina maana huyu sio mzoefu sana. Akaniambia yani nimechoka, nimechoka. Unaona sasa, kwa nini asingenibeba tu, angenipeleka tu kwenye gari? Basi shem nibebe mimi sasa. Jamani, mbona hizi dhambi mimi sistaki? Mbona mimi ya mambo naogopa? Nikamwambia shem, nikwambie ungejikaza tu, sasa hivi tunafika. Akaniambia siwezi, siwezi. Kwanza ile anasema siwezi, ndo kashuchumaa kwamba siwezi. Yani hapa siwezi, hata mbele mimi nakwambia shem, yani mimi siwezi, ni bora tu nibebe. Nikamwambia sasa unaona huko nibeba viatu, huko nibeba. Shem bwana nibebe. Ungenibeba tu huo muda unaoongea, ungenibeba tu. Yani kwa kweli kwa hali aliyokuwa nayo sikuwa na namna. Yani hapa namna ndo nilikosa. Ilibidi huyo msichana nimbebe. Sasa mimi ni mtu na nguvu zangu, kwa hiyo nikambebelea huyo msichana. Nikambeba, nikampeleka mpaka kwenye gari, nikafungua mlango wa gari, nikamweka. Akasema yani afadhali shem, jamani nimechoka, yani nimechoka. Miguu yote haifanyi kazi. Nikamwambia utakaa sawa, ukienda nyumbani ukijimwagia maji utakaa sawa. Basi mimi nikarudi upande wa pili, nikawa nimetulia. Basi wakati tuko tunaanza safari, na maana mimi nimewasha gari na moja kwa moja safari inaendelea mbele. Mimi nikawa nimeweka nyimbo za slow za taratibu. Francis anasema nilikuwa nimeweka wimbo mmoja wa mwanamama Celine Dion, taratibu naimba. Basi Na yeye inaonekana anaujua wimbo, kwa hiyo akaanza kuurudia nyuma. Ameurudia nyuma huo wimbo, ameurudia nyuma ule wimbo. Nikaambia inaonekana unaupenda, yani naupenda sana huo wimbo. Napenda hizi nyimbo zilizotulia kama hivi, yani najisikia vizuri. Unaona hivi napata kielewezi kizuri, yani hapa ndo najisikia furaha kweli. Nikamwambia vizuri. Nikamwambia wimbo mzuri sana. Unaujua, inaonekana vizuri sana. Una experience yote ya huu wimbo? Akasema ya, unazungumza kuhusu mapenzi. Unajua mapenzi ni kitu kizuri sana. Mapenzi ni kitu kizuri, na hasa kwa umri kama wa kwangu, wa kwako, wa bibi wangu. Mapenzi ni kitu kizuri. Mapenzi yanakuwa mabaya kama unapenda mahali ambako unakuwa kila siku uko disappointed. Yani wewe kila siku unaangushwa, inakuwa ina pain. Lakini mapenzi ni kitu kizuri. Nikamwambia ya, basi tunaendelea na safari. Mimi nikamuuliza, kabla ya kuondoka hapa Tanzania ulikuwa una date na mshikaji tu au ndo huyu ndo alikuwa mpenzi wako wa kwanza? Akaniambia hapana, nilikuwa na mpenzi wangu ila tuliachana, ndo nikaja nikakutana na huyu. Kwa hiyo huyu ni mpenzi wangu wa pili. Nikamwambia wao. Nikamwambia sasa ina maana wewe ulivyokuwa huko nje unasoma hukuweza kupata mwanaume mwingine? Nilimuuliza, hatujawahi kuzungumza maneno kama hayo. Unajua mtu akielewa, ukimuuliza maswali anaweza kaa anaongea tu, anaongea tu, ambayo ukimuuliza akiwa fit hawezi kukujibu. Ana mwingine anaweza kauliza kwa nini mtu ananiuliza, lakini yule alikuwa anajibu tu, anajibu, anacheka, anacheka, anajibu. Akawa ananiambia, kwa nini unaniuliza hivyo? Unahisi kama kule nilikuwa na mtu? Nikamwambia no, na ndio maana nimekuuliza. Akaniambia yani nikwambie kule kusema kwamba nilikuwa na mtu, yani serious mahusiano kabisa kama mtu wangu, no. Kuna huyo mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana lakini hatukuweza kuwa na mwisho mzuri, tukaishia tu kwenye kuwasiliana. Kwa hiyo hatukuwa pamoja, kwa sababu mimi nilikuwa najua na mpenzi wangu ambaye ndio hivyo ananipenda. Kwa hiyo nikawa najua tu kuna siku moja nitarudi Tanzania, tutaungana naye na tutatengeneza familia yetu. Nikamwambia yani kitu kizuri. Huku tunaendelea na safari akiwa na furaha. Kiukweli nilienjoy sana. Nazungumza na mwanamke nampenda sana. Ni shemeji yangu lakini nampenda. Na mimi kiukweli nisikuendesha mwendo mrefu sana wa gari, nilikuwa naendesha taratibu sana, taratibu, na yeye nambadilishia nyimbo mbalimbali anasikiliza akiwa ana enjoy mdogo mdogo mpaka tukafika mahali ambako yeye aliniambia hapo ndipo anapofika kwao. Akaniambia sasa hapa angalia, mimi angalia, ina maana mimi siwezi kwenda ndani. Nikamwambia kwa nini? Akasema sasa hapa kuna huyo mlinzi. Huyo mlinzi mimi nakorofishana naye, unajua toka nimekuja nimesema wabadilishe mlinzi, simtaki kwa sababu ni mkorofi. Unaona, hawezi kunishika kunipeleka ndani. Nikamwambia kwani ndani hamna mtu? Sitaki kumsumbua mtu ndani. Sitaki kumsumbua kwa sababu mimi nilisema mimi sitarudi nyumbani. Sasa unaona watashangaa mimi nimerudi kufanya nini? Nikamwambia nikwambie, wala usiwaze, kwa nini usimpigie simu mtu akaja akakuchukua yule ambaye utakuwa comfortable akuchukua kupeleke ndani? No, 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 kwa nini iwe hivyo? Unipeleke, nipeleke mpaka niende nilale kwa sababu mimi nimechoka sana. Francis anasema sikuwa na namna nyingine. Francis anasema nilitoka nikamtoa pale, nilikuwa nimeshaenda maana hapo nimeshazima gari, nikaenda nikamtoa. Yani ndio eti hawezi kabisa, yani hawezi kutembea. Akiniambia kwa nini usinibebe, unibebe kama saa ile? Nikamwambia hapana Shem, nikwambie muda tunapoteza, tungeenda tu ndani, tungeenda tu ndani shemeji yangu, maana unajua mimi ni binadamu, yani najibazia ndani ya moyo, unajua mimi ni binadamu. Ndio najua huyu ni shemeji yangu na napambana hapa kucontrol hayo mambo mengine, sije nikatenda dhambi, nisije nikamkosea rafiki yangu. Unajua uhasama, vita, uadui mkubwa unatokea, haya mambo yanakuwaga na vita sana. Ndio anaweza kukuonyesha Kwamba mimi huyu mtu sio, lakini kwa nini upite kwenye njia zake? Unaona, yani kwa nini yani umsnitch yani kwa nini? Vitu ambavyo naogopa, afu ni mshikaji wangu sana. Basi kweli mlinzi alifungua geti na mlinzi akamuuliza huyu nani, akamwambia usiulize maswali mengi, ni kufungua geti mimi nipite. Basi ni maisha yao, ni mambo yao. Basi mimi nikamshikilia moja kwa moja tunaenda ndani. Nikafika nikamwambia ningekuacha hapa. No, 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 no. Twende unipeleke mpaka chumbani. Twende jamani ndani. Sasa unafika afu ingie ndani. Nikamwambia hapana. Hapana shem, ni mking'ang'anizi, yani ni mng'ang'anizi. Nilichosema, ngoja nifanye anachotaka. Akifanya anachotaka mimi niondoke zangu, kwa sababu siwezi kuendelea kukaa karibu na huyu msichana kwa mazingira yanayoendelea, sitaweza. Francis anasema basi nakumbuka kweli tulifanikiwa kuingia mpaka ndani. Tulikutana na ndugu yake huyo mwingine. Mimi kwa sababu unajua sio ni shemeji yangu, kwa hiyo sijui kiundani kuhusu maisha yao. Akaniambia nipeleke mpaka chumbani. Nikasema it's okay. Peleke chumbani muache mimi niondoke zangu. Francis anasema nimemsogeza mpaka kwenye mlango wake, akasema hapa ndo chumba changu. Basi tukafungua kile chumba, nikamuingiza, akasema niweke hapo. Nikaenda nikamweka kwenye kitanda chake. Sasa hicho kitanda kilikuwa na kochi, kuna meza, very smart chumba, chumba kiko smart sana. Nikaziona picha zake pia, nikaziona picha za wadada wengine siwajui. Nikamwambia sasa Rebecca, umefika sehemu salama kabisa. Mimi ngoja niende kwa sababu kesho kuna mambo mengine pia nataka niyafanye. Yule Rebecca akaniambia sasa hivi ni usiku sana. Nikamwambia ya usiku sana na ndio maana nataka niwahi. Akaniambia lakini Shem, nikwambie kitu. Nikamwambia nakusikiliza. Akasimama. Na wakati wa muda alikuwa msichana hasimami, akisema nini miguu yote kama imenyong'onyea. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye wewe yani unatumia nguvu kumshikilia, yani kama mtu mgonjwa. Lakini pale akasimama. Akasimama japo anayumba, akanisogelea mpaka mahali mimi niko kwa nimesimama. Nikamwambia ndio Rebecca nakusikiliza. Akaniambia mtaniongopea mpaka lini? Nikamwambia kuhusu nini? Unajua kabisa rafiki yako ananidanganya. Unajua kabisa anagoma kunipeleka nyumbani kwao, nyumbani kwake kwa sababu ana mwanamke mwingine. Na wewe kila siku umekuwa ukinidanganya. Unaweza ukaruhusu mwanamke kama mimi nikaumia? Mimi nikabaki na kigugumizi. Nikamwambia unamaanisha nini? Yaani unazungumza kuhusu nini? No, unanidanganya. Mbona wewe yani ni mtu mwema sana. Kwa nini unanidanganya? Nikamwambia nikwambie Rebecca, unajua nini kinachokusumbua? Umeelewa? Ungepumzika afu mshikaji akija utamuuliza maswali. Kwa sababu mimi hapa sina la kujibu, yani sikuelewi yani. Haya mambo unazungumza yanatoka wapi? No, unajua. Can you imagine kweli? Angalia, unanidanganya, unanidanganya, unanidanganya. Hivi moyo wako una amani ukinidanganya? Yaani najiuliza, huyu msichana amejua mimi ninampenda? Kitu gani ambacho kinamfanya aniambie mimi hivyo? Kwa sababu yani ananiambia kana kwamba yani ni mtu ambaye amejua kama mimi ninampenda sana. So ananiambia unawezaje ukaruhusu mwanamke kama mimi nikaumia? Mimi basi nikawa ile najihami na kumwambia, nikwambie Rebecca, umeelewa, tutaonana kesho. Mtu maana tukisema kesho ina maana baada ya masaa machache kutoka sasa hivi. Ila unahitaji kuoga, unahitaji kupumzika. Kati nazungumza hivyo, huyu Rebecca akanikumbatia. Yani sasa hilo ndo nikaona hilo ni jaribu kubwa kuliko nilivyowaza, kuliko nilivyofikiria. Sijui kama mshikaji anajua hilo. Na maana hajui. Ndio maana nasema mpeleke, ongea naye wewe. Na mimi kwa sababu sijashare na mshikaji feeling, hisia nilizokuwa nazo, nawezaje kumwambia kwamba bwana kama wewe muelewi unipe mimi. Unaona? Nikamwambia nikwambie Rebecca, ungelala, ungepumzika, ni jambo jema zaidi. Nikawa namtoa ile mikono ili asiendelee kunikumbatia. Ulisha kukumbatiwa na mtu ambaye unampenda sana, mtu unampenda sana, alafu katika mazingira kama haya anakukumbatia, unaelewa nini ambacho mtu anaweza kikatokea kwenye kichwa chako unavyo Pata picha nini inaweza ikatokea. Ina maana unaweza ukaitoa ushirikiano ule mkumbato. Sasa mimi ni mtu ambaye nimejifunza kujicontrol sana. Kwa hiyo vile nilimtoa tu mikono huyo Rebecca, nikamwambia Rebecca, ungepumzika. Huyo Rebecca akanikiss. Sasa hapa ndo yani ni tetemeko, nikapata vibration, tetemeko. Namaanisha sasa huko anazungumza kwa Kiingereza, namaanisha anachokisema. Namaanisha sana. Nahitaji upendo. Nimekuwa na maumivu ya mahusiano. Nimechoka, nimechoka, nimechoka sana, nimechoka. Akaanza kulia. Si unanielewa? Si unanielewa kitu nazungumza katika situation kama hiyo? Na huyu ni mtu ambaye at the first time namuona nilimpenda, nikampenda, nikampenda. Lakini ni mwanamke wa mshikaji wangu. Ndio sisi ni vijana, lakini mshikaji amekuwa ndugu kwangu. Ameshanisaidia mambo mengi, ameniconnect na deal nyingi. Yani siwezi eleza wema alionitendea mshikaji. Naona kama nakosea sana. Yani sitaki kufanya kitu kama hicho. Ngoja niendelee kuvumilia moyo wangu, niendelee kuzuia hicho kitu, lakini nisije nikafanya hichi kitu naona kinakuwa sio sawa. Francis anasema nikwambie, yani nilifumba macho ndani ya moyo wangu nilijisikia niambia Francis no. Francis no. Yani ulishe kupambana, mwili unapambana na nafsi inapambana. Yani mwili unataka, nafsi inazuia, huku ndani kunazuia. Ushawahi kuona mapambano kama hayo? Unaona mapambano kama hayo, mara nyingi mwili unashinda. Mwili unashinda, yani mwili unashinda. Lakini nilisema hapana. Akaniambia huyu msichana, yani mimi why Francis mimi, yani why, mbona mimi ni mtu mzuri, mbona mimi na upendo sana, nawapenda watu wanaoniumiza, why Francis why? Huku akiwa amenishika hapa, amenikumbatia, amefanyaje? Yani nilichofanya, nakumbuka nilimsogeza yule msichana kwenye kitanda chake, nikamkalisha, nikamwambia Rebecca, Rebecca please, naomba upumzike, mimi na wewe nitaongea na wewe kesho, nitakutafuta kesho. Nilichofanya, nilitoka pale nduki moja kwa moja, nilimwambia yule mlinzi make sure Rebecca yuko okay, huyo ndugu yake huyo mwingine unazungumza naye kwa sababu amekunywa. Niliondoa gari moja kwa moja narudi nyumbani. Nikiwa kwenye gari, yani ni kwa sababu mimi sijamwanza huyo msichana, sijamwanza na sijawahi kuonyesha hisia zozote. Sasa sijajua labda yeye naye pia ana hisia na mimi, kwa sababu nakumbuka at the first time na yeye kama alikuwa ananitazama sana. Kumbuka hapo tulikuwa bado hatujajua, ina maana mimi sijajua na yeye hajajua kama mimi ni rafiki na mshikaji. Pale nilipokuwa nimeenda sasa hotelini kwa mahali ambako walikuwa wao wamekaa, mshikaji akawa hayupo, yule msichana ndo yupo, na mimi kwa angaza angaza ndo kumuona msichana. Msichana pisi hatari ni ya wapi? Unaona? Lakini nilisema nini kimetokea kwangu? Nini kimetokea? Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa najiambia nafsini mwangu lazima nivishinde. Lazima nivishinde ni kuwa na huyo msichana, kuonyesha hisia zangu kwa huyo msichana. Nikafika nyumbani. Nimefika nyumbani nikaenda nikajimwagia maji kwa sababu muda umeenda sana. Huyu msichana akanipigia simu, huyu Rebecca. Nikapokea. Nikamwambia niko okay, nimeshafika nyumbani. Akaniambia huyu msichana, Francis, nakupenda. Najua unajiuliza na kusema ni kwa sababu nimeelewa. Nimeelewa kweli. Lakini wakati wa ulevi, wakati wa ku express feelings zako. Nikamwambia, nikwambie Rebecca, ungesikiliza ule ushauri nilikwambia, kama umeshaoga pumzika mamangu. Ikipambazuka vizuri mimi nitakupigia. Akaniambia basi utanipigia simu, si ndio? Nikamwambia nitakupigia simu. Basi mimi nalala, alafu utanipigia simu. Nikamwambia nitakupigia simu Rebecca, ungelala tu mamangu. Basi ndo tukamaliza hayo mazungumzo. Nilikaa, unajua, nikaanza kusumbuliwa na zile memory za yale yaliyotokea kwenye kile chumba chake. Unajua ulikuwa ni muda mzuri sana, good moment nzuri sana, lakini narudia tena, sitaki kutenda hayo, sitaki kutenda hayo.
Mimi nilikuja kushtushwa na simu ya mshikaji. Anipigia simu. Vipi Francis? Nikamwambia poa, mambo vipi? Poa. Hujanipigia? Nikamwambia ya, sijakupigia kwa sababu sikutaka kudisturb na sikujua uko kwenye mazingira gani. Akaniambia ya, kile sio kawaida yako. Ya, ni kweli unajua, ni sio kawaida yangu. Yaani hivyo nitamcheki mshikaji atatuma message, lakini siku toka tulipoondoka pale na maana sikutuma message wala sikupiga simu. Ndio yeye kaja akanipigia. Nikamwambia unajua nilikuwa nimechoka sana. Akasema lakini Rebecca si ulimfikisha salama? Nikamwambia yani nilimfikisha, nikakutana na mlinzi pale, kuna ndugu yake gani sijui wewe naona ndio unawajua. Akampokea, nikamwacha hapo. Na alinicheki kuniuliza kama nimefika safe, nikamwambia nimefika safe basi. Akasema basi vizuri, ngoja na mimi nitamcheki. Nikamwambia na maana mpaka sasa hivi hujamcheki yuko. Ah, sasa namcheki vipi? Mimi nikupe mkanda nini kinachoendelea? Nikamwambia ni nini? Akasema madam bwana tumeondoka pale. Madam alisema nataka nimpeleke sehemu yenye vibe. Kwa hiyo nikampeleka sehemu ina vibe kweli kweli, nakwambia madam kaenda kacheza mziki, kachangamka madam. Kwani yule madam unamjua? Nikamwambia usiniambie. Kwa hiyo mwisho wa siku nini kikatokea? Nini kinatokea sasa? Nini kinatokea? Kaambia madam vipi? Muda umeenda tukapumzike. Ah, madam wala anaiana nakwambia. Nikamwambia wewe yuko nimetulia zangu na madam, si unajua wake za watu. Baadaye kakurupuka hapo, sijui alimdanganya mume wake analala kwa rafiki yake, sijui sielewi alimdanganyaje, lakini ndio hivyo kaelewa. Akaniambia ananiamini sana, mimi ni mtu smart, kwa hiyo atakuwa ananicheki akiwa anahitaji, akiwa anahitaji atakuwa ananicheki. Nikamwambia wewe ajui kama una date na fulani. Hata sasa madam, kama vile unadhani ni watu ambao wanataka mawasiliano, wanataka hayo mapenzi ya watoto wadogo. Yule ni mtu atakutafuta siku nini? Ah, yule madam bwana yuko poa sana. Basi mshikaji sifa nyingi pale akamwaga na nini na nini. Yaani nikamwambia poa basi mimi nilikuwa bado nimepumzika pumzika hapa. Poa, ngoja tamcheki Rebecca. Alafu nione namuona saa ngapi. Nikamwambia poa, haina shida. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Francis katika siku njema ya leo. Msikilizaji, haya ni maisha halisi na mimi ninajitahidi kukupa hatua kwa hatua usikie hiki ambacho ndugu yetu Francis anasema, nini amekusudia kutuambia. Basi kesho tuungane pamoja tuyasikie mengi ambayo Francis anashare pamoja nasi. Kwa leo ni kuage niseme asante.